Yo, bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Twazibeba Brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Na leo tupo zetu na wale wale washikaji ambao wameamua kuoneshana umwamba. Bana, kati ya Dizasta Vina pamoja na Rapcha. Bana, sisi siku zote tunawaambiaga wanangu, hatupendagi kumweka huyu mwamba mtoto wa Arusha huyu hapa nani Motra the Future, kwa sababu hii ligi haimuhusu. Hii ni ligi kati ya Dizasta Vina pamoja na Rapcha. E bana, mwamba ameachia dubwana lingine likiwa ni muda mchache tu likiwa limetoka. Ni hatari sana. Watu wanasema kwamba mtaani labda Rapcha atafute namna ya kumuomba msamaha huyu mshikaji, kwa sababu mshikaji anaonekana anakanya sana. Yaani ameamua kuonesha kwamba yeye ni mbaya wa kuandika vina na ndio maana ni Dizasta Vina. Na tukasema sio kesi sio deni, kupitia hapa hapa Thejinnaz platform ndio tuweke huu mtanange hapa katikati. Wanangu, mimi naamini kabisa mnanisikiliza hapa, au sio? Hebu kama umepata nafasi ya kusikiliza ili dubwana linaitwa thetribulation. E bwana, ni noma sana. Yaani Dizasta Vina amekaa kama dakika 11 hivi akichambua kuhusiana na Rapcha, na humo ndani ameongelea kabisa kwamba mwanzo sikukudisi, ndio maana sikukutaja jina, lakini sasa hivi nimeamua kuyaweka hadharani. Yani kabisa amemtaja kwamba Rapcha na vitu vingine kama hivyo, mpaka nafikiri jina lake halisi kabisa amelitaja humo ndani. Bana, mtanange ni mzito sana watu wangu, yani mtanange ni mzito sana, na hivi ndivyo vile ambavyo game huaga inachangamka. Mziki wa hip hop ni vuta ni kuvute, japo tukiwa tunaendelea kuweka kwenye biashara na nini na vitu kama hivyo, lakini vitu kama hivi vinachangamsha sana game, you know what bana, lakini Dizasta Vina anaonesha kwamba ni mbaya sana wa kuandika, ni mbaya sana na alikuwa hataki mtu yoyote aweze kumchokoza. Sasa hii hapa sasa sijui itaishia wapi, tutegemee nini kumuona Rapcha na yeye anarudi na jambo ambalo ni kubwa zaidi ya hili hapa, au itakuwaje? Kwa sababu kwa uchambuzi wa dakika 11 ukitaka kumjibu mtu sijui unaanzia wapi, kwa sababu amekuchambua vitu vingi sana. Kama ni kuchambuliwa humu ndani bana, Rapcha amechambuliwa, amechambuliwa, amechambuliwa vibaya mno watu wangu. Yani hizi bato zimefika sehemu ambayo kwamba ni hatari sana. Yani sisi tunaona kabisa sasa ndio muda ambao tunatakiwa tumjue nani ni mbaya wa hizi vitu kati ya new generation na hii generation ya kina Dizasta. Generation ya kina Dizasta ni ile ya kumkupaa kama tulivyosema mwanzoni, yani generation fulani hivi, yani wa moto wa moto, au sio? Sisi waga tupo zetu kijiweni, tukipewa tano tunashukuru tu Mungu, afu tunakuwaga na mitikasi yetu mingine pembeni tofauti na mziki. So kuna new generation ambao ni watu wa kuuza hii game, yani wanaamini kwamba muziki ni biashara, lakini kuna watu kama kina Dizasta walianza kupenda tu kitu sio kwa sababu ya biashara, kikikuleta kwenye biashara fresh, au sio bana? Ndio battle kati ya new generation Rapcha pamoja na Dizasta Vina. Bana, moto umewaka kinoma. Yani siku DC unaweza ukadondoka kupitia ukurasa wake wa YouTube bana, Dizasta Vina amekuwekea hilo ngoma likiwa halina hata muda mrefu. Bana, moto umewaka, watu wanaona kabisa kwamba labda Rapcha atafute namna ya kumuomba msamaha huyu brother ili kusudi aweze kuisha, kwa sababu moto uliowaka sio kinyonge, sio kinyonge. Watu wangu, hip hop ipo juu sana, hasa kwenye mipango hii ya kubatobato. Bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Na wakubali sana watu wangu, endelea kusubscribe hapo hapo. Sisi tutakuwa tunakuletea kila jambo ambalo linakuwa linadondoka ndani ya wakati, au sio? Bana, chao mpaka wakati mwingine tena watu wangu wa Mungu.